Mheshimiwa Daktari Nchimbi, mshauri mwenyekiti wa CCM Taifa, hivi kuna ugumu gani kutamka tu kwamba majina yote ya udiwani nchi nzima yarudi, wakaamue wananchi ambao ni wapiga kura au wakaamue wana CCM ambao ni wapiga kura? Kuna ugumu gani?
Kama chama pamoja na sekretarieti yote ya taifa kwamba tunaomba wanakata Mabatini basi yale majina yote 14 yarudishwe ili tukafanye kura za maoni, wananchi ndio wachague wanayemtaka diwani au diwani wao kiongozi.
Ukizunguka mtahani kote utakutana na watu ukiuliza kuhusu masuala ya ugombea na vitu vingine, wanakuja kukuambia kuhusu kama kuna watu waligombea udiwani, idadi yao ni kadhaa, hiyo idadi yao yote ikapiganiwe pale.
Kwa majina ni Katwezye wa Katwezye. Mimi ni mkazi wa mtaa wa Kisunga, kata ya Mabatini, lakini mimi ni mwanachama wa CCM wa kawaida kabisa. Leo nimeona ni siku sahihi kuweza kuzungumzia hali halisi inayohusu uchaguzi ndani ya Chama cha Mapinduzi kuelekea kwenye kura za maoni. Yapo baadhi ya mambo tangu mkutano mkuu ulivyokaa Dodoma na kufanya marekebisho madogo katika katiba yetu hii ya Chama cha Mapinduzi. Marekebisho hayo ambayo kufanyika kwake lazima yaende sambamba na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini marekebisho hayo yalikuwa yanagusa sehemu mbili, kwa maana ya nafasi ya ubunge na kwa nafasi ya udiwani kata wadi. Na mkutano mkuu kwa heshima kubwa ya kupenda Chama cha Mapinduzi ikaridhia ombi la mwenyekiti wa CCM Taifa kwamba marekebisho hayo yafanyike na kura zikapigwa. Wajumbe wa mkutano ule walikuwa zaidi ya 1900 wakaridhia. Kwa hiyo vile vifungu vilisharekebika tangu muda ule ule. Kwa hiyo pasinge kuwepo mtu yoyote au mwanachama yoyote au kiongozi hata anayetokana na chama kubatilisha tena kwa muda ule ule au baadaye maamuzi ya mkutano mkuu wa taifa. Huyo mtu atakuwa na mambo yake binafsi. Sasa mimi nimesema niko kata ya Mabatini kama mwana CCM wa kawaida. Baadhi ya wenzangu waliotangulia kusema wamesema mambo mengi yanayohusu mchakato kuanzia kwenye kata, hali ilivyotokea uvujishaji wa siri za kikao cha kamati ya siasa ya kata, uvujishaji wa siri ambao sisi wanachama na wananchi wakati mwingine tusingetakiwa kuyajua kwa sababu ni siri za vikao, lakini alivuja. Lakini wilaya walipewa taarifa kwa maandishi kwamba hii ni taarifa ifanyie kazi. Lakini baada haitoshi, baadhi ya wanachama na watu wanaokipenda Chama cha Mapinduzi walienda kwa katibu wa CCM wa mkoa kumweleza kwa maana ya mapenzi mema ya chama na kwa maana ya kutoruhusu migawanyiko ndani ya chama na kwa maana ya kutokuruhusu makundi ndani ya chama. Kama ndivyo, maana yake vikao vilivyofanyika kwa ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa ile information pamoja na kuipokea vikao vilishapuuza. Sasa kama vinapuuza, huku ndio kuna wapiga kura. Vikao haviji kupiga kura huku. Sisi huku ndio tunayekitaka chama kiweze kushinda, sio vikao. Hawaji kupiga kura huku. Tunaopiga kura ni sisi huku, na sisi huku ndio tunajuana. Sasa kama maana ni hiyo, ni vizuri viongozi wa CCM walioko kwenye madaraka kwa ngazi ya tawi, kwa ngazi ya kata, kwa ngazi ya wilaya, kwa ngazi ya mkoa ambao wako kwenye vikao vya sekretarieti wasituvurugie chama, wasituvurugie chama, wasituvurugie chama. Nimerudia mara tatu kwa sababu kuna vitu tuna ushahidi.
Ambao tukiutoa wanaweza wakashindwa hata kujisaisha, kwa sababu tutakuwa tulishachelewa. Chama cha Mapinduzi kina kauli mbiu kupitia serikali yake, rushwa ni adui wa haki. Lakini kinachofanyika kwenye kata hii siku za nyuma, jana na taarifa zilizoko leo ni kwamba huku ni shamba la bibi kwa wajumbe, wanapishana kama sisimizi. Huyu anaenda kushoto, huyu anaenda kulia, wapi anaenda wapi anaenda wapi. Sasa hivi vitu CCM yangu tunaenda kuwapata viongozi wa aina gani? Kama tunaenda kuwapata madiwani, wanaenda kuwawakilisha wananchi katika halmashauri. Kama tunawapata wabunge, wanaenda kuwakilisha wananchi kupitia bunge. Sasa tukipata viongozi waliotokana na rushwa, hawa watakuwa sio viongozi wa wananchi, hawa watakuwa ni viongozi waliopatikana na waliokula rushwa ambao ni wajumbe. Sasa hii nchi tunaenda kuiongoza kwa haki, yani kwa kutenda haki ipi? Kwa usawa upi? Kwa kuikataa rushwa kwa dhati kwa namna gani? Mimi niombe haya maneno nayosema ni barua ya wazi kwa Mheshimiwa Daktari Emmanuel Nchimbi. Ni barua ya wazi kwa Mheshimiwa Daktari Nchimbi, katibu wa CCM Taifa, ambaye ndio msimamizi wa vikao vya sekretarieti pamoja na kamati nyingine ambazo ziko chini yake. Mabatini kuna matatizo makubwa, lakini yameshindwa kutatuliwa na sekretarieti wilaya, yameshindwa kutatuliwa na sekretarieti mkoa. Sasa kama ndivyo, sisi huku tuna ushahidi katika kinyang'anyiro cha kwenda, mimi sisemi kuchukua, tumenunua kura kwa elfu, nani, tumenunua fomu, wagombea wamenunua fomu kwa 50,000 na wakarudisha, lakini wagombea hao hao watiania wamelipia ada zao hai mpaka mwaka huu au na kuendelea. Sasa kama haki ipo, hatuwezi tukabaguana kupitia vikao, kwa sababu haki yetu ya msingi ni mwanachama wa CCM ulioko hai. Hiyo ndio haki ya kwanza ya msingi. Je, unatimiza masharti ya wanachama? Hiyo ndio haki ya pili ya msingi ya mwana CCM. Sasa kama tuna haki hizo zilizo sawa, hawa wanaokuja kutupanga kwenye magredi wanatoa mamlaka hayo wapi? Wanaotupanga kwenye magredi wanatoa mamlaka hayo wapi? Lakini ambalo ni mbaya zaidi, ibara ya 147 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetaja majeshi yetu, jeshi la wananchi, jeshi la magereza na jeshi la polisi, lakini wakaongeza jeshi la uhamiaji na jeshi la zimamoto. Lakini kata yetu, kwa taarifa tulizonazo kutoka kwenye vyanzo vya uhakika, katika watiania 14 kuna mtiania wetu mmoja ni askari wa jeshi la zimamoto mkoa wa Mbeya, na miongoni mwa majina yaliyorudi kwa nyakati tofauti, tarehe 31 majina matatu, jana tarehe 1 majina mawili, na jina la huyo na huyo anawezaniwa kwamba ni askari wa jeshi la zimamoto, na yeye jina lake limerudi. Sasa askari ni kwa sheria ipi anaenda kuwa mwanachama wa chama cha siasa wakati sheria na kanuni za majeshi zinakataa? Lakini viongozi wa kata wa kamati ya siasa wanajua, viongozi wa CCM wa wilaya wanajua, viongozi wa CCM wa mkoa wanajua. Sasa kama udanganyifu unakuwa wa namna hiyo kupitia kwenye vikao, basi hata kwenye uteuzi kutakuwa kuna udanganyifu. Sasa katika mazingira haya, mimi napenda kuwa mkweli. Nazungumza kama mwana CCM ambaye Nina haki ya kutoa maoni, kushauri na kupendekeza, kwa sababu mimi binafsi nakipenda chama changu na sipendi chama changu kipoteze hapa. Tusisubiri wananchi na wana CCM kuandamana kwenda kwa katibu wa CCM wa mkoa. Hilo jambo litakuwa sio sahihi sana, kwa sababu mpaka watu wakifika hatua ya kuandamana kwenda kumuona katibu wa mkoa kwa sababu ya kukerwa na baadhi ya mambo yanayoendelea kwenye kata hii, maana yake viongozi ngazi ya kata, ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa wanakuwa wameshindwa kuwasikiliza wananchi. Sasa kama ndivyo, tumrudie Mungu. Hiki chama ni chama ambacho sio msafu, na viongozi waliopo wapo kwa sababu ya kuwekwa pale na wananchi. Sasa mimi niombe hao viongozi wajue wapo hapo kwa sababu ya dhamana ya wananchi. Kwa hiyo wawasikilize wananchi, wawasikilize wananchi, wawasikilize wananchi. Hapa hii kata ilishagawanyika hii, kwa sababu kuna watu ni wanafiki humu, wahuni wahuni, wanapita usiku na mchana humu, ni uhuni uhuni tu humu, kwenda kutengeneza mazingira ya rushwa. Hapa kulishagawanyika hapa tena kumegawanyika, na wengi baadhi wanasema kabisa, sio kwamba kuna mtu anawafuata kama mimi wananifuata nilipo, wanasema yafuatayo na nukuu, baadhi hawatapiga kura kama viongozi wenye dhamana ya chama kuanzia kwenye kata mpaka mkoa hawatakuja kuwasikiliza. Lakini hata wale watakaopiga kura mwaka huu inaweza ikawa kituko, kwa sababu maneno hayo yanakuja, yanaweza kuwa ya kweli au sio ya kweli, kwamba siku ya kupiga kura huenda wajumbe walio wengi watatoka nje ya ukumbi ili huyo aliyekuja kusimamia abaki na maboksi yake. Sasa tutakuwa tunakipeleka chama wapi? Hatuwezi tukahamasishana au tukaziba masikio kwa ajili ya kusababisha chama kiweze kupoteza nafasi ya kumpata diwani ambaye anaweza kuwa mwakilishi mwema na kawa mwakilishi mzuri kwa maslahi ya kata hii, kwa maslahi ya wananchi na kwa maslahi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa mimi rai yangu kwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Daktari Emmanuel Nchimbi, ndio maana nimesema mimi haya maneno anasema ni barua ya wazi kwako, na kuomba kwa unyenyekevu mkubwa, tuma kamati maalumu ije kata ya Mabatini kuwasikiliza wananchi na wana CCM, kwa sababu wilaya wameshindwa, mkoa wameshindwa, watu wanalalamika huku usiku na mchana, lakini hakuna aliyekuja kuwasikiliza. Sasa katika mazingira haya, mimi nataka niseme hivi, kama kweli kuna askari wa jeshi lolote katika majeshi niliyoyataja kwa mujibu wa ibara hii amechukua fomu na akajaza na jina likarudi, mimi Jumatatu naenda kituo cha polisi Central kufungua jalada la uchunguzi, ni askari au si askari, kwa sababu hakuna utaratibu huo. Jumatatu mimi naenda polisi kwa ajili ya kwenda kuomba nifungue jalada la uchunguzi ili wamchunguze huyu ni askari au sio askari, na kama ni askari, hawa viongozi ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa walipokeaje huyu askari kuingia kwenye siasa? Wasituvurugie chama, wasituvurugie chama. Kwa baada ya kusema hayo, nimalizie kwa kusema kwamba rushwa ni adui wa haki, lakini tukatae wahuni ambao wanaweza wakawa wanashawishi rushwa. Licha ya PCB juzi wamekuja kata yetu wakaita mkutano wa hadhara, afisa wa PCB kwa jina lake ni mtaje, anaitwa Bihaule, amesisitiza kuhusu swala la rushwa na akasisitiza kwamba wananchi watoe taarifa mara moja wanaposikia fununu au dalili au mtu anayekuja kushawishi wajumbe kwa ajili ya kutoa rushwa. Na sisi tulipokea maelekezo yake, na ndio maana sisi tuko kazini kwa kata hii usiku na mchana. Tumeshaongea na kamanda wa PCB mkoa wa Mbeya kwamba Mabatini tuko macho, atupe ushirikiano Ili tukamate watoa rushwa na wapokea rushwa. Kwa sisi tuko kazini kwa ajili ya kukitetea Chama cha Mapinduzi.
Labda Chama cha Mapinduzi kinafanya hayo kutokana kwamba Chadema sasa ambacho ni chama kikuu cha upinzani nchini kimepigwa pini ama kitashiriki uchaguzi huu, hivyo wagombea mtu yeyote tu hata jiwe litapita kupitia Chama cha Mapinduzi. Nini mtazamo wako?
Ni kweli kwamba mimi sina uhakika kama Chadema imezuiwa kwa sababu muda bado, lakini niseme tu kwamba CCM sisi CCM na viongozi wetu kuanzia ngazi ya tawi mpaka taifa, CCM inafanya kazi kwa utaratibu. Kama inafanya kazi kwa utaratibu, tunakataa mambo ambayo hayafuati utaratibu, mambo ambayo hayafuati kanuni, mambo ambayo hayafuati katiba ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Chadema kutokushiriki au kutokushiriki, hilo ni jukumu lao wao, lakini sisi CCM tunyoke na haki na usawa. Tusiruhusu kupatikana viongozi wanaotokana na rushwa. TAKUKURU njoni Mabatini huku tuwape ushirikiano ili tuwakamate hata leo. Kwa unyenyekevu kabisa, kama nilivyosema, haya maneno nayosema ni barua ya wazi kwa Mheshimiwa Daktari Emmanuel Nchimbi, Katibu Mkuu wa CCM Taifa. Rai yangu kwa heshima na unyenyekevu mkubwa kwako, zimebaki siku chache kwenda kupiga kura za maoni, nikuombe, sioni ukakasi, sioni ugumu wa majina yote ya madiwani nchi nzima kurudishwa yakapigiwe kura na wapiga kura ambao hawa ndio wanaenda kusahisha mtihani. Atakayepata maksi za juu mpaka za mwisho, wasahishaji wa mtihani ni wajumbe watakaopiga kura za maoni. Sasa huu ukakasi wa kuteua, kuchaguana, kufanya hivi vitu ndio vinavyoleta migawanyiko ndani ya CCM. Sasa Mheshimiwa Daktari Nchimbi, mshauri mwenyekiti wa CCM Taifa, hivi kuna ugumu gani kutamka tu kwamba majina yote ya udiwani nchi nzima yarudi, wakaamue wananchi ambao ni wapiga kura au wakaamue wana CCM ambao ni wapiga kura? Kuna ugumu gani? Yaani kuna mahitajio gani ya mtu humo ndani? Yaani ni nani? Naomba kwa unyenyekevu mkubwa, majina yote ya udiwani nchi nzima yarudi, wakaamue wana CCM ambao wana dhamana ya kuchagua. Uchaguzi huo utatoa alama wa kwanza mpaka wa mwisho. Kwa hiyo hakutakuwa atakayelalamika kwa sababu alama zile za masahisho zitaonyesha kwamba wewe umeangukia kwenye eneo gani. Huna mtu wa kumlaumu kwa sababu hiyo ndio itakuwa maximum yako. Kwa hiyo ndio rai yangu.
Asante. Naitwa Barnabas James Muolo, ni mwana nchi kutoka kata ya Mabatini, mkoa wa Mbeya, wilaya ya Mbeya mjini. Niko hapa kwa ajili ya kueleza mambo machache ya kuhusu uchaguzi. Maafisa wa TAKUKURU walifika katika kata yetu Mabatini, Mbeya mjini, walitueleza kuhusu madhara ya rushwa na vitu vingine. Tukaongea nao na kutoa maoni yetu kama wananchi. Lakini kwenye wanakuja kipindi cha uchaguzi ambacho ni kama wanakuwa wamechelewa kutoa elimu za kuhusu masuala ya rushwa. Inapogundulika kuna mtu amefanya rushwa kwenye jambo fulani la uchaguzi au jambo lolote, inakuwa inaleta ugumu kidogo. Kwa hiyo hizi elimu wawe wanazileta mapema. Lakini niende kwenye kata yetu ya Mabatini kuhusu mambo ya udiwani. Mimi ni mwananchi wa kawaida, lakini niseme tu kwamba ukizunguka mtaani kote utakutana na watu ukiuliza kuhusu masuala ya ugombea na vitu vingine, wanakuja kukuambia kuhusu kama kuna watu waligombea udiwani, idadi yao ni kadhaa. Hiyo idadi yao yote ikapiganiwe pale kwenye uwanja au ukumbi, kila mmoja akaombe kura mbele za watu. Kwa hiyo tukija kufuatilia sana, tunaona Inakuwa sio haki. Kwa hiyo hata wale watu wa rushwa na vitu vingine kama sio haki vile. Kwa hiyo cha msingi ni kupambania Chama cha Mapinduzi. Mimi ni mwanachama. Tukipambania Chama cha Mapinduzi hatutakuwa hatuna mtu, ila tunapambania chama na kata ya Mabatini iwe salama. Yaani kwenye kata Mabatini hatutaki utapeli ambao ni wa aina fulani, au kuna watu wanaamini katika huo utapeli wao. Wanausimamia utapeli watu wengine, lakini mimi siusimamii utapeli. Nachokiomba mimi kama makao makuu huko CCM Taifa, ili chama kisiharibike, kuna vitu vya kufuatilia kutoka juu mpaka chini. Kama kuna makatibu secretariat au kamati ya siasa huko za wilaya na mkoa, basi sana sana mkoa, kwa sababu ndio wanateua, waje wafuatilie haya mambo ya uchaguzi yaende vizuri, kwa sababu watu wa Chama cha Mapinduzi hawatakiwi wachanganywe hata kidogo, kwa sababu tarehe 31 kuna majina yalikuja ikasikika kwamba ni matatu kwenye kila kata, kila watu na kata yao. Si Mabatini ilikuja matatu, lakini baada ya siku mbele tena yakaongezwa mengine. Sasa hawa watatu wa kwanza waliomba kura, hao wa pili ambao wameongezwa waliomba kura kwa nani? Ni kama wanawaonea wanachama. Kwa hayo machache, ninashukuru sana kwa kuwa tunazungumza kwa haki ya chama na wananchi wote waliopo Tanzania, kwa sababu diwani au mbunge au rais anayekuja kupita, yeye kazi yake ni kuhudumia watu wote. Tunaamini katika utendaji, hatuamini katika rushwa na hatuamini neno wananchi wote, kwa sababu tulipewa elimu kuhusu masuala ya rushwa. Hatuamini kwenye rushwa wala hatuamini kwenye mambo ya udanganyifu na utapeli. Tunataka mambo ya kwende vizuri ya Chama cha Mapinduzi, ya chama chochote. Yaani cha msingi tu ni kwamba nchi yetu iwe salama.
Asante. Kwa majina naitwa Gervas Heli Mwazembe, natokea mtaa wa Senjele, kata Mabatini. Mimi si kwamba natoa malalamiko, ila ninatoa maelezo juu ya mambo yaliyotokea kuanzia tarehe 6 tuliokuwa tumeitwa, waliokuwa wameitwa watiania wote kwenye kata ya Mabatini. Watiania walikuwa jumla 14, na tulichoitiwa siku hiyo ni kwamba tulienda kufahamiana kati ya watiania na viongozi wa kamati ya siasa ya kata. Baada ya kuitwa tumefika pale tukafahamiana. Baada ya kufahamiana ni kwamba kila mmoja alikuwa anaingia mle ndani na kuulizwa kwamba shida yako ni nini kwenye ujazaji wa fomu au kutaka uongozi, unataka uongozi kwa shida ipi? Kila mtu alikuwa anajieleza. Lakini cha kushangaza ni kwamba zile habari zilikuwa ni habari ambazo ni za siri, kwa sababu ilikuwa ni kamati ya siasa ya kata, ilikuwa ni siri. Kile kikao kimefanyika saa 5 kuelekea saa 6 hivi. Lakini kufika muda wa saa 10 jioni ile habari yote ikawa iko hadharani, ikawa kila mtu anaijua kwamba wamegrade yale majina yote 14, lakini kuna watu wamepewa alama B, wengine wamepewa C, wengine D mpaka F. Cha kushangaza ni kwamba kamati ya siasa hairuhusi kufanya tendo kama hilo, kwa sababu ile ni habari ya siri ambayo inaweza ikahatarisha maisha ya watu, wakachomana visu au wakaumizana. Kwa baada ya kufuatilia tukakuta kwamba kuna majina ambayo yamewekwa alama B ambayo wanafaa, kwa maana kusema wanafaa kwa sababu ndio hayo majina ambayo walianza kujitangaza mitaani kwamba wao wanafaa. Lakini sisi tulipokuwa tunatoa taarifa hii tulikuwa na maana kwamba kamati ya siasa, tuliona kabisa kwamba kamati ya siasa hatuna imani nayo kwa sababu imevujisha siri, kitu ambacho ni cha siri lakini imevujishwa siri. Lakini baada ya hapo tukaona kwamba tutoe taarifa kwa nia njema kabisa ukinusuru chama. Tukaandika barua kwenda kwa katibu wa chama wa wilaya, alafu kopi ikawa imeenda kwa mwenyekiti wa kata, kopi kaenda kwa mwenyekiti wa tawi la Simike, kopi kaenda kwa mwenyekiti wa tawi la Mabatini. Kwa nia njema kabisa kwamba hili jambo limefanyika ambavyo ni kinyume na taratibu, kinyume na sheria. Lakini hakuna action yote iliyochukuliwa. Baada ya kufanya vile hakuna kilichochukuliwa wala hatujajibiwa kitu chochote mpaka leo. Bado tukaona kwamba si vema kukaa tu kimya, tukaona ni vizuri kabisa tukaenda kwa katibu wa mkoa. Tuliondoka watu kama watano kwenda kwa katibu wa mkoa, tukaenda kulalamikia hili swala na tukamweleza jinsi ilivyokuwa. Lakini mpaka leo majibu hayajapatikana.
Vile vile ikaja swala la upitishwaji wa watiania watatu, waliopitishwa ni watatu. Sisi tukakubaliana nalo kwamba haina shida, lakini baada ya siku chache ikaonekana kwamba tena wameongeza tena watu wengine wawili, na katika hao wawili walioongezwa, mmoja kati yao alikuwepo mara ya kwanza, walikuwa wamemkata kwamba hafai, lakini jina tena limerudi kwa mara ya pili. Mwingine aliyeongezwa hapo ni askari polisi. Basi tukawa najiuliza ni askari polisi tuseme. Sisi tukawa najiuliza kwamba je, taratibu na kanuni za nchi yetu zinamruhusu ni askari wa zimamoto? Je, taratibu na sheria au kanuni za nchi yetu zinaruhusu askari wa zimamoto ambaye bado yupo kazini kwenda kuingia kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi? Na je, anaruhusiwa kuwa na kadi ya chama? Sasa yote hayo majibu hatujaona, hatujapata mpaka leo. Kwa hiyo cha kushangaza ni kwamba bado huyo ambaye ni askari zimamoto jina lake limerudi katika lile kundi la watu 14. Kwa hiyo sasa sisi tumeona kwamba tuje tutoe hayo malalamiko, na si malalamiko as such, ni kwamba shida yetu kubwa ni kwamba tunataka tu tuangalie, je, kuna haki au hakuna haki. Na kilio chetu kingine cha wanamabatini tulichokuwa nakiomba baada ya kuona mtiririko huo wa kufanya uteuzi namna hiyo, sisi kilio chetu kikubwa ni kwamba tulikuwa naomba kama chama kingeweza kutupendelea wanamabatini, basi watiania wote 14 warudishwe ili wananchi kwenye kura za maoni wakafanye kazi wao kuchagua ni yupi ambaye wanaona kwamba anafaa kuwa diwani wao katika kata Mabatini. Vinginevyo ninachokiona mimi ni kwamba inawezekana ikatokea mpasuko ndani ya kata yetu ambao sisi ambao tunapenda chama tunaona kwamba itakuwa sio vema, tutakuwa tumekiharibia chama, tumekiharibia chama kitaifa nzima kwamba kata Mabatini kuna mpasuko, kitu ambacho sio vizuri. Kwa hiyo tungeomba tu kama chama pamoja na sekretarieti yetu yote ya taifa kwamba tunaomba wanakata Mabatini basi yale majina yote 14 yarudishwe ili tukafanye kura za maoni, wananchi ndio wachague wanayemtaka diwani au diwani wao kiongozi.